Kuna habari ambayo ni ya ajabu, ya kustua, lakini pia inavutia ndani yake kuhusu kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wakati akitembelea China alisafiri na choo chake binafsi. Lakini unajiuliza kwa nini? Hebu tuliangalie kwa undani hili swala. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya China, Kim Jong Un alipoingia nchini humo, msafara wake ulibeba choo cha kibinafsi. Si hivyo tu, bali timu yake ya usalama iliweka utaratibu mkali: glasi aliyokunywa, kiti alichokalia na kila kitu alichokigusa vilikusanywa mara moja. Hakuna alichowahi kukiacha nyuma hata sekunde moja. Lakini kwa nini hatua hii kali inaweza kuchukuliwa? Sababu yake, kwa mujibu wa mashirika ya ujasusi ya Korea Kusini na Japan, hii ni protokali ya muda mrefu unaotumika tangu enzi za Kim Jong Un wa pili, baba yake Kim Jong Un. Lakini lengo kuu ni kuhakikisha hakuna chembe yoyote ya kibiolojia, iwe ni nywele, mate au hata kinyesi, inabaki kwa wageni au mahasimu kuchunguza. Kwa maneno mengine, wanahofia kwamba maadui wanaweza kutumia sampuli ndogo ya mwili wake kubaini hali yake ya kiafya au hata kutengeneza sumu inayolenga udhaifu wake. Kwa macho ya wengi, hii inaweza kuonekana kama ucheshi au paranoia, lakini katika siasa za kimataifa, hasa kwa taifa lililojasiri kama Korea Kaskazini, kila kitu ni mkakati mahususi. Hii inafundisha kwamba usalama wa viongozi, especially viongozi wakuu, huenda mbali zaidi ya walinzi wa bunduki na magari ya kifahari. Wengine hufikia hatua ya kulinda hata alama zao za DNA. Kwa kumalizia tu, tukio la Kim Jong Un kusafiri na choo chake binafsi linaweza kuwa la kushangaza, lakini pia linaonyesha hofu na tahadhari kubwa zinazozunguka uongozi wa Korea Kaskazini. Nadhani katika ya video unapata kuona namna ambavyo mlinzi anahakikisha kila sekunde, kila hatua na kila sehemu ambayo alikuwa amekalia Kim Jong Un inaondolewa kila kitu ambacho kinaweza kuja kutumika baadaye kuja kumsambaratisha kiongozi huyo wa Korea Kaskazini.